Ukizungumzia Mamelodi unazungumzia klabu ambayo ipo kwenye ubora sana kwa sasa. Yes, unaweza ukasema sio klabu kongwe kwenye mafanikio, lakini imekuwa na mwendelezo kwa sasa. Hawa ndo mabingwa wa AFL, michuano mipya kabisa barani Afrika, ambayo ilishirikisha klabu 8 tu ambazo zenye ubora barani Afrika. Lakini hawa ukumbuke ndio timu ambayo ilifika hatua ya nusu fainali. Walibeba ubingwa nyumbani kwao Afrika Kusini ikiwa bado wale wenzao washamaliza mechi, wao wakahesabiwa wakimaliza viporo mabingwa. Nadhani unaiona hiyo class. So ni wachezaji ambao wana wachezaji mahiri kweli kweli. Shalulile ni striker ambaye kwenye Afrika hii timu yoyote anaanza kikosi cha kwanza. Lakini hawa Mamelodi ndio waliomtoa Percy Tau ambaye yupo Al Ahly na anaenda kutarajiwa baada ya miezi miwili iwapo atadondoka saini yake pale, anaenda kwa mchezaji wa Afrika ambaye analipwa mshahara mkubwa kabisa Afrika. Sio kama unanielewa vizuri. Anaenda kukusanya zaidi ya bilioni za Kitanzania 13.5 kwa miaka mitatu tu. Maana yake kwa mwaka atakuwa anaingiza zaidi ya bilioni 3.5, si ndivyo? Kama huyu mchezaji unaye anaweza kwa mwaka akaingiza zaidi ya bilioni 3.5, hii ni take home. Achana na posho, achana bima, achane kukulala, matibabu na mambo mengine na familia yake na kupata elimu. Hii ni take home. Maana yake ni wachezaji wa daraja la juu sana. So mimi naamini hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Mamelodi Sundowns. Yes, kikanuni mshindi wa kwanza na wa kwanza hawezi kukutana, lakini na uhakika Mamelodi wale Al Ahly wenyewe hawatamani kukutana nao. Al Ahly wenyewe hawatamani kukutana na Mamelodi. Tunaonaga Mamelodi anavyomfanya Al Ahly. Anampigaga 4. Unajua kumfunga Al Ahly 4, 5 mara ya mwisho mara 2.
Tano bwana,
Nadhani unaona jinsi gani na wanapoenda kule sio kwamba wanatoka bila. Wakienda Cairo pia wanapata magoli. Kwa hiyo unaona ni timu gani ambayo muda wote inafunguka. Na hii ilikuwa settled kabisa standard tangu wakati huo rais wa CAF Motsepe mwenyewe akiwa anaiongoza kabla ya kumwachia kijana wake. Lakini binafsi naona kabisa kijana yuko kama cover tu. Bado naamini timu bado inaongozwa na Motsepe mwenyewe. Ameseti standard vizuri, lakini waliwahi kuwa na kocha
Nani?
Pitso Mosimane.
Mosimane.
Alisha set hii timu. Huyu ambaye leo ameshika timu anaifahamu Mamelodi, amehudumu, amewahi kufundishwa kazi pia na Pitso Mosimane. So ni timu ambayo kwa sasa Afrika ipo kwenye prime.
Maana hata tukikaa na watu hivi, mkikaa off mic utasikia bwana sisi hatumtaki, ila kwenye vipaza kwamba yoyote aje.
Of course, na hata hapa nazungumza kuna mtu tu mshabiki maandazi anaweza akaamua tu aniambie si tunapiga hao. Na kuuliza tu ndugu yangu unawaweza? Mimi na uhakika Mamelodi Sundowns michezo miwili home and away ichezwe Benjamin Stadium. Yanga na Simba watengeneze combine. Game zote mbili Mamelodi anapata alama. Either moja atachukua alama moja, moja atachukua alama tatu, au achukue alama zote tatu tatu sita.
Yaani Simba na Yanga waungane.
Narudia tena. Kipa Djigui Diarra, namba 2 Yao Kouassi, namba 3 Shabalala, namba 4 Henock Inonga Baka, namba 5 Henock Inonga Baka, namba 4 Baka mwenyewe Ibra Baka, namba 6 Khalid Aucho, namba 7 acheze Clatous Chota Chama, namba 8 Fabrice Ngoma, namba 9 acheze Musonda, 10 acheze Chama nimemweka?
Chama umeweka 7 au Saido?
Nimemweka 7 ni sawa, Saido hawezi kucheza mzee staki. Namba 10 acheze Pacome Zouzoua, namba 11 acheze Max Nzengeli. Substitutions watafute wote wale wa Yanga na Simba. Kocha wawepo Benchika na mwenzie Gamondi. Michezo ichezwe miwili dhidi ya Mamelodi Stadium hapo Benjamin ya hatua ya robo finali. Mchezo wa kwanza na wa pili. Yaani mchezo wa kwanza Mamelodi awe home atapata alama 3. Yaani hiyo sitakuwa na mashaka. Achukue tu mashabiki wake wale wa Afrika Kusini wawepo hapo na nafasi ya kushabikia timu yao. Ardhi ya kwenu, uwanja wenu na mpo kwenu, lakini wao wapewe nafasi kama home waweze kuleta mashabiki wao wengi, si ndio? Alafu mchezo wa pili uwe sasa hiyo combine yenu ndio ipo nyumbani. Mjaze full house 60,000 na jikaeni na kwenye ngazi. Alama moja wanapata kwa asilimia 50 kwa 50. Tatu zinawezekana pia asilimia 40 kwa 60.
Au Mamelodi.
Lakini wakiwa home tatu hiyo, yani hapo hapo Benjamin tatu wanachukua. Combine ya Simba na Yanga kwa Mamelodi Sundowns. Si mimi. Mimi na Hillside, nani ana mamlaka kwenye timu ya hizi mbili?
Hersi Said ni rais wa klabu ya Yanga, lakini ni mwenyekiti wa klabu zote Afrika. Maana yake ana nguvu kuliko mimi ambaye ni mchambuzi tu, ambaye naitwa mchambuzi mvivu. Na kaka yangu Zaka Fresh tu.
Bwana.
Lakini kwa baadhi ya vitu ndo mvivu, zingine is fresh.
Au sio?
Nikisifia fresh. Sasa naamini huyo ametamka kwamba kwa sasa klabu ambazo anaziona zinaweza kufika fainali ni Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Al Ahly ya wapi? Ya Misri. Mimi nimesema hivi, timu yetu hizi zitengeneze combine, zicheze hatua ya robo fainali na Mamelodi, uwanja uwe Benjamin home and away. Wakiwa home Mamelodi watapata alama 3. Yani sitaki maelezo.
Yaani uwanja huo mmoja. Kanuni tuiweke
Alafu ikipinduka wakiwa ugenini Mamelodi 50-50 wanaweza wakachukua alama moja au zingine 3.
Yaani hapa Afrika Kusini hawajapelekwa. Hapa hapa.
Pale Nedbank Stadium. Soweto. Hebu niache kidogo bro.
Ndio tukakumbuka Soweto Massacre.
Wana tabia, kuna ngoma fulani hivi zinapigwa zile kama mapiano, si mapiano.
Mapiano hizo.
Lakini zinawekwa kwenye uhalisia wao.
Uzulu fulani.
Bwana inapigwa pale mzigo pale kama Brazil. Bwana,
Tunajiita the Brazilians.
Al Ahly washakula tano, umeniambia mara ngapi?
Kala tano mara mbili.
Sasa nataka tuchambue kweli. Nataka niwe muongo.
Kwa hiyo Simba Yanga siku tuzite Kariakoo combine.
Mabingwa mara zote wa Afrika washakula tano mara mbili.
Hawataki hata kuwasikia.
Nyie Yambo anashimbwa Fudenge na Fudenge.
Eh bwana.
Mwaka 1935 na mwaka 1936. Mtu na mwenzie wakazi wa Kariakoo.
Watu we hapo just in case watu wengine kwamba kwa timu hii hata Man City aje.
Hao watu tu sio watu wa mpira. Unaona umeisha kwenye watu. Lakini ukiweka watu wa mpira hawezi kuongea uchafu kama huo. Huo kwangu ni uchafu. Tena msithubutu. Man City, unazungumzia Man City wewe na hizi klabu zenu. Kwanza nyinyi mna klabu, mnajua maana klabu?
Hebu ambie.
Facilities mnazo nyinyi kwenye klabu zenu zile zimekamilika zile? Mna klabu nyinyi au mna timu tu? Hem, tutaka tuongee hapa tu tuchukizane na watu. Hem, tuacheni bwana.
Kwa hapa just in case, kwa hapa ligi yetu ya Tanzania NBC Premier League kuna klabu
Azam.
Ina facility.
Yeah, facilities. Kitu cha kwanza. Muundo.
Lakini hapo just in case Azam licha kuna facility zote hizi bado kwenye mafanikio anampiga chenga.
Sasa hapo unazungumzia mafanikio. Hata huko Italia Inter Milani, AC Milani, baadhi ya timu zingine zinatumia viwanja vya Municipal lakini zinafanya vyema. Kuwa na facilities it doesn't mean kwamba unafanya vyema. Mimi nimezungumzia ukamilifu wa kuitwa club.
Kwa hapa Tanzania kwetu ni Azam tu.
Kuna Azam, sidhani kama kuna klabu nyingine ambayo imekamilika kama Azam. Azam wana kila kitu pale. Wanaweza wachezaji wake wakalala pale, wakafanya mazoezi hapo, wakapata hostel ya kula, wana ofisi ambazo hawajawahi kupenda kuweka wazi sana, wana sehemu za kupatia ibada. Yes, wana uwanja wa mazoezi, wana uwanja wa mechi. Mimi pale nimeishi sana, parking za kutosha.
Na kakako Zaka.
Zaka mimi ni kakaangu, amenilea tangu EATV. Nipishana naye kidogo sana, baadaye ameenda Azam, lakini bado nafanya kazi kwa pamoja. Haya mambo ya mitandaoni mtu yaache mitandaoni.
Bwana, just in case.
Jibril Sila na Sidibe hawajaitokea Tanzania, hapo posti basi.
Bwana, just in case kabla tujaondoka katika mechi ya weekend. Hivi sasa
Sorry. Naona Yanga wanataka kufanya kitu kizuri na wao. Jengo lao lina maeneo yana vyumba vya kulala, ofisi tumeziona za kisasa kabisa. Mimi nahesabu kwa level ya Kiafrika za kisasa kabisa. Sitaki kuwa mnafiki.
Ndio.
Watajenga pichi yao, tumeona mchoro, dhamira yao huko mbeleni sawa, lakini kwa sasa bado haijakamilika. Sio wako kule Avic Town.
Avic Town. Yeah.
Kwa sasa bado klabu haijakamilika. Wana team yes, inafanya vizuri yes, ina uongozi mzuri kwa sababu ndio umeingia madarakani, tumeona wanakupromise, si ndio? Promising. Tunaona wana promise kabisa kwamba tutafanya hiki, tutafanya hiki, lakini pale walipoanzia tunaona kuna mwelekeo, muundo utakuwa mzuri na facilities zitakuwa vizuri baadaye. Lakini kwa sasa klabu imekamilika Azam.
Hapa sitaki sasa ongee kwa kupinda pinda. Na Lunya sijawatani zao wananchi.
Nikiongea Mr. Jali pale mlangoni getini kuna kabati la chips na sausage. Hapo ndo shida inapoanzia. Mimi na uhakika kuna mchezaji 87% ya wachezaji wa Simba waje kukanyaga pale Msimbazi. Chama shai kuingia mule.
Mimi sijui hilo.
Anapitia wapi sasa kwenye kabati la chips pale?
Kwani viongozi wanakaa pale au wapo Masaki?
Nani? Nani?
Viongozi.
Kiongozi yupi?
Viongozi wa Simba.
Simba inaongozwa na nani?
So kina mzee Murtaza Mangungu.
Ofisi yake iko pale.
Salim Again.
Ofisi ya Mangungu iko pale Kisutu, Try Again sijui wapi.
Yaani kama unatoka nenda ofisini kwa Simba, unafikia wapi?
Sijui ofisi zao ziko wapi. Mimi nawajua viongozi wao, nawapigia simu, tunamalizana, tutakutana pahala fulani. Mimi mzee wangu Mangungu amenilea, baba yangu, mshikaji wangu, kaka yangu, yani kila kitu fresh. Lakini mimi najua ofisini kwake binafsi.
Makao makuu pale Msimbazi pale sio makao makuu.
Naona kuna kabati la chipsi, wanauza TV, jezi, vikacha hivi. Sasa au nataka niwe mnafiki?
Ah, basi sawa.
Hey, Yanga wamehamia sasa hivi wanatuonyesha. Yanga anakupromise kwa sababu ameshaanza na ofisi. Akikwambia anajenga uwanja unamkatalia vipi? Kwa sababu tayari ameshaanza. Huyu mwingine labda acheze kule rooftop kule. Waweke pitch kule rooftop. Wewe vipi bwana?
Bwana,
Wewe mmetumwa mtafute ubaya.
Bwana, JUSTIN KESSY kabla
Sorry, kabla ya Simba kuanza kuomba Zanzibar, mara Morogoro, mara Kirumba, Simba alikuwa anacheza michezo yake ya nyumbani akiwa wapi?
Uhuru.
Viwanja si vimefungiwa hivyo Uhuru na Benjamin. Walikuwa wanachezea wapi kwa hapa da?
Chamazi.
Na Yanga anachezea wapi?
Chamazi.
Uwanja wa nani?
Azam.
Nani ana uwanja?
Azam ndo mwenye uwanja.
Sasa ndio nakwambia KMC nao hapo Mwenge pale wanakamilisha.
Lakini bwana JUSTIN KESSY, kwa hivyo Simba Mo Arena Bunju walisema kwa bado upo katika marekebisho.
Umewekwa ukuta sasa hivi. Nchi. Haya bwana, mimi nipo kila laheri, lakini ndio klabu ambazo zinatupa faraja, zinatufanya tuongee. Of course kama nyinyi msingekuwa na Simba na Yanga, hii content hapa saizi msingefuata.
Na KMC wapo.
KMC, tuwazungumzie basi KMC. Kwa siara.
Bwana JUSTIN KESSY, kuna debate ipo sana mtandaoni hivi sasa. Nadhani mpaka hapo utakuwa ushaanza kujua. Na hii ni Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua. Ukiacha performance ya Chama dhidi ya Jwaneng, lakini Pacome tuzo ambayo amechukua mchezaji bora wa hatua ya makundi. Ni kama mambo yamekuwa mengi sana, kila mtu akitoa wazo lake. Wewe maoni yako katika hili kati ya Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua?
Nasoma hapa. Pacome Zouzoua magoli 3 CAF Champions League, assist 1. Michezo ya kwenye makundi amecheza 6. Maana yake amecontribute mara 4.
Ndio.
Goli 3, assist 1. Clatous Chota Chama goli 1, assist 1 CAF Champions League. Maana yake amecontribute mara 2.
Ndio.
Pacome ana asilimia 80 ya kucontribute. Chama ana asilimia 20 ya kucontribute.
Ndio.
We good?
Yeah.
Haya. Ligi ya NBC Premier League.
Ndio.
Magoli 6 Pacome Zouzoua, assist 3. Maana yake amecontribute mara 9 katika michezo yake 13 tu ya ligi aliyocheza. Maana yake ana asilimia 70 ya kucontribute.
Ndio.
Chama former MVP 2 times wa ligi yetu.
Ndio.
Magoli 4, assist 3. Michezo aliocheza Chama ni 11 tu. Amecontribute asilimia 60. Kwenye ligi hawajapishana sana. Huyu ana magoli 6, huyu 4, assist 3 3, lakini Chama ana michezo michache kwa Pacome. Umeelewa vizuri eh? Kwa hapa nampa uwiano wa michezo michache Chama, ndio maana wamekuwa asilimia 60. Lakini kwenye CAF Champions League Pacome amepiga hatua kidogo. Huyu ana asilimia 20, huyu ana asilimia 70 80. Kwa mpaka sasa kwa msimu huu, kwa sababu siwezi kumuonea Pacome kwamba Chama alishatuonyesha nyuma. Umeelewa? Ya kuwepo Pacome. Pacome alikuwa wapi? Ivory Coast, MVP.
Asek Mimosa.
Chama hajawahi kuwa MVP, mara kwanza ndo Bongo. Au?
Ndio.
Kwa Chama amekuja hapa MVP?
Hapana.
Chama alienda Yanga akakataliwa.
Za ndani hizo.
Chama alianzia Yanga majaribio. Akufaulu, akaja Simba akaperform, baadaye Chama Yanga walijuta. Baadaye akaondoka, kaenda Berkane, kashindwa.
Kwa hapo kesi hapo tukubaliane.
Ngoja kwanza. Pacome ametoka wapi?
Ivory Coast.
Akafaulu Tanzania, hajafaulu.
Mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi kafaulu.
Unapozungumzia wachezaji bora watano wa ligi yetu huwezi kumwacha kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Wachezaji watano bora kwenye CAF Champions League yupo hayupo kwa sasa?
Yupo.
Chama yupo?
Kwa sasa au kwa na Kwa sasa hivi hayupo.
Sasa hivi siwezi kumhesabu akiwa hayupo eh.
Hayupo.
Haya, Pacome alitoka kuwa MVP wapi? Ivory Coast.
Yeah.
Chama MVP wetu wa ligi wapi?
Tanzania.
Tanzania, lakini sio msimu huu, misimu miwili iliyopita.
Ndio.
Kwa sababu kuna nyuma yake kuna Bangala, alafu mwaka jana nani?
Ndio. Mwaka jana Fiston Mayele.
Sawa eh. Kwa Chama ni miwili iliyopita.
Ndio.
Si ndivyo?
Ndio.
Kabla hajaondoka pale.
Yeah.
Akaenda Berkane akafeli. Lakini Pacome alivyotoka kule MVP ya Ivory Coast akufeli Bongo. Nani ana muendelezo?
Wote wana muendelezo ila Sawa, Pacome.
Sitaki kutudanganya. Kwa tukizungumzia currently Pacome ni bora kuliko Chama. Sasa hoja inakuja hivi.
Nani zaidi ya mwenzie? Tuachane na numbers, tuachane na nini.
Umekuja huko huko.
Ehe.
Hapo kwa nikuulize vipi? Ukisema uje uchambue ubora kwa yaani uchambue ubora wa mtu kwa kutumia takwimu. Tunaona hata kuna wachezaji wengine bora sana, lakini sehemu alizokuwa takwimu haziwapi.
Thank you very much. Twende kwenye uhalisia sasa.
Tuje kwenye uhalisia. Nini ambacho anaonyesha uwanjani?
Thank you very much. Pacome ni attacking midfielder wa kisasa. Ana mikimbio sahihi kuliko Chama. Akiwa na ball ana dribble mpira vizuri kuliko Chama. Ana spidi kwa maana kasi kuliko Chama. Anasaidia kukaba kuanzia kwenye hafu ya wapinzani kuliko Chama. Ana energy kuliko Chama. Ana uwezo wa kupiga chenga watu hata wawili watatu kuliko Chama. Ana uwezo wa kufunga vizuri kuliko Chama. Chama anafunga, yes, magoli muhimu. I took him kwa sababu ameweka alama moja dhidi ya Azam. Alafu kuna mchezo mwingine wa ligi Mejeki dhidi ya JKT akalapa alama 3, na tumeona jana juzi performance yake pia.
JKT.
Ana uwezo mzuri sana. Chama anachomzidi Pacome, accuracy ya passes, utoaji wa pasi makini, utulivu zaidi uwanjani kuliko Pacome, hana papara. Nadhani calmness yake ni kitu cha pekee ambacho hatujawahi kukiona pengine kwangu mimi kwa Tanzania. Nianze tena. Calmness ya Chama, yani utulivu wake ni wa hali ya juu, sijaiona nchini kwetu Tanzania.
Is a unique.
Yes, unique. Lakini hivyo vitu viwili, calmness na accuracy za pasi, Pacome hajazidiwa kwa asilimia kubwa. Anazo pasi pia, ila Pacome ana skills kuliko Chama. We good?
We good.
Tumekubaliana hapo eh?
Yeah.
Tunaona mambo yake uwanjani.
Yeah.
Chama anayo, lakini yuko slow sana. Vya Pacome anapiga chenga, anaenda wapi? Mbele, more direct. Ndio maana nikasema ni kiungo mshambuliaji wa kisasa kwa sababu ana speed, ana uwezo kudrive mpira kuliko Chama, anafanya high pressing, ndio defense style ya sasa kwa timu, makocha wote bora duniani wanafanya nini?
Kisasa.
High pressing. Chama hana ubora huo kwa Pacome. Kuhusu spidi, yeye zaidi Pacome. Kuhusu kudribble mpira, Pacome zaidi. Kuhusu kwenda mbele, more direct, Pacome zaidi. Nani anakupa matokeo? Hata Chama anaweza kupa matokeo. Nani muhimu kwenye timu yake? Chama muhimu kwenye timu yake, Pacome muhimu kwenye timu yake. Kwa kuna vitu vingi vya Pacome anavyomzidi Chama ni vya kisasa. So ndio maana nikasema Pacome anaonekana bora kwa sasa kwa sababu yupo more direct, alafu ni modern attacking midfielder. That's it.
Sasa hapo just in case nataka uvae viatu vya ukocha. Sio kocha wa WhatsApp Omar Majani, hapana. Viatu vya ukocha. Chama Pacome unaenda na nani?
Pacome nikwambia wa kisasa. Yaani tufanye mimi ndo kocha msaidizi namsaidia Gamondi au Benchika.
Sio unamsaidia Omar Majani?
Ah, Omar Majani aniache kwanza. Kwa hiyo mimi nitaenda na Pacome kwa sababu ni wa kisasa. Sisemi simuhitaji Chama. Namuhitaji Chama kwenye kuna baadhi ya mechi na naangalia mpinzani pia. Naenda kucheza na Mamelodi Sundowns, Chama ataenda kweli? Maana wale wanarudi hivi masekunde 7 wanaenda hivi sekunde 13 wanarudi hivi. Sasa wewe utapishana nao wale. We mechi Pacome we bwana, hem niache bwana. Pacome dhidi ya Mamelodi au Chama dhidi ya Mamelodi? Wewe unaenda na nani? Mamelodi hao hapa. Au Liverpool?
Maana hapo just in case kuna watu waambii kitu kuhusu Chama. Wanakuambia speed sasa hivi anakimbia, na hata Baraka Mpenja akwambia kwamba sanamu la Chama lijengwe wapi?
Nani amesema Chama hajui kucheza? Nani amesema Chama hajafanya makubwa? Niko tumeongelea hapa neno unique kwenye ligi yetu.
Ndio.
Ana utofauti yes, lakini sio kiungo mshambuliaji wa kisasa. Hawapo yani wale watu sasa hivi duniani. Walikuwepo huko nyuma. Sasa hivi yani angalia kina Pacome, kina Azadi wale.
Kwa Chama ndio iko na Mesut Ozil 10 za kizamani.
Umeelewa vizuri, na ndio maana alivyokuja makocha wote wa kisasa hawezi kufanya kazi na Ozil. Sio wa kisasa, mvivu, hajui kukaba, atumwi, yani mvivu. Tunaongelea uhalisia. Lakini Pacome ni wa kisasa, yani anacheza kisasa. Wapo wengi sasa hivi duniani ndo style ya kisasa. Yani mitaala yote inayokuja na ukiangalia na ukutajia hapa ni hiyo mitaala ya Kifaransa, Spain, Uholanzi ndo wanacheza hivyo. Kiungo mshambuliaji ambaye anaongoza anakuwa top scorer, kina Aziz Ki hao. Aziz Ki naye anakosa speed tu.
Jude Bellingham.
Nadhani umenielewa vizuri. Kiungo lakini anafunga, anaanikiza timu yani. Chama hana hiyo.
Faisal Salum.
Basi sasa tumeelewana. Sisi tumeelewana hapa. Nani top scorer?
Faisal Salum.
Kiungo mshambuliaji.
Kiungo mshambuliaji.
Wa pili
Stephane Aziz Ki.
Pacome. Kiungo au mshambuliaji?
Kiungo pia. Kiungo.
Si ndio maana nakwambia ndio style ya dunia ya sasa hivi.
Na watu wengi wakina Yeah.
Bellingham anaongoza La Liga.
Na Champions League pia. Na watu wengi wakina Mbali wanakuambia kwamba by nature Pacome Zouzoua ni center midfielder, ila chini ya Gamondi anatumika kama advance number 10.
Which is alivyokuwa Ivory Coast alikuwa chini huku, ndio maana unaona kina Kramo, kina Aziz Ki, ndio maana walikuwa wanatamba kwa sababu yeye alikuwa kazi yake ni kuwafanya wale wawe bora. Lakini kuja Tanzania tumeona hey, mbona kule mbele hamna mtu, kwa nini asiende? Na hivyo Yanga wamekosa mtu kama Mayele, lazima atasogea sana eneo hilo. Ndio maana unaona mambo Mudathir muda wote anaenda eneo hilo. Lakini alivyokopa Mayele, Mayele alikuwa anahitaji space ili eneo lote, hataki atoi half space, hatoi wide na hatoi center. Maeneo yote Mayele alikuwa akipewa mpira afaje, ana shoot.
Na hii inatuonyesha kwamba kuna muda makocha huwa wanawafanya wachezaji kufikia ubora. Hii tumeona hata kwa Faisal Salum, Mwinyi Zahera kamtumia namba 6, kaja Nabi kamsogeza namba 8 kampeleka juu.
Faida kubwa sana. Unaona Faisal sasa ana enjoy tu double. Double ana enjoy tu.
Tunaona kwa Bruno
Nabi pia alimbadilisha Mudathir. Si unaona watu wana enjoy tu Mudathir. Mudathir hakuwa hivi.
Kama cha Mazembe alimtia namba 10.
You see?
Aziz Ki yupo bench.
Goli lake liliingia kwa goli la wiki alikuwa.
Liliingia.
Aziz Ki alikuwa wapi?
Alikuwa mkeka.
Ndio uone picha hapo. Aziz Ki gharama yake unaikumbuka?
Yeah.
Huyu kakaa nje miezi 8 anapiga simu, apokelewi, tarudia bure basi. Basi ya basi.